Ndege zisizo na rubani za Ukraine zimeshambulia moja ya jiji huko nchini Urusi, lakini pia imeripotiwa ya kuwa tayari Ukraine imeanza kutengeneza kombora la kushambulia hadi jiji la Moscow huko nchini Urusi. Karibu sana katika ripoti hii na kusihi tuungana nami hadi mwisho. Nitakufahamisha kwa undani kabisa kuhusu taarifa hizi mbili tofauti ambazo zinahusu Ukraine kuishambulia Urusi kwa ndege zisizo na rubani, lakini pia Ukraine kuanza kutengeneza kombora lenye uwezo wa kushambulia hadi jiji la Moscow. Kabla napenda nianze na ripoti ya mashambulizi ya Ukraine huko jiji la Millerovo nchini Urusi. Ndege zisizo na rubani za Ukraine zimeshambulia huko zikilenga mji wa Millerovo katika jimbo la Rostov nchini Urusi usiku wa kuamkia tarehe 24 Disemba. Yuri Slyusar ambaye ni kaimu gavana wa eneo hilo amethibitisha hivyo kuhusu taarifa hii. Millerovo ni mwenyeji wa uwanja wa ndege wa kijeshi ambapo kulingana na Andriy Kovalenko, mkuu wa kituo cha habari za kukabiliana na upotoshaji cha Ukraini, kinahifadhi ndege za kivita ambazo zinafanya kazi ya kusaidia askari wa miguu wa Urusi wanaofanya kazi mashariki na kusini mwa Kiev. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi na vikundi vya zimamoto vilikuwa vimeripotiwa kuzima shambulio hilo tangu saa 9 alasiri mnamo Disemba 23, ambapo kutokana na mgomo huo ndege nane zisizo na rubani ziliharibiwa na nyingine nne zilinaswa na vita vya kielektroniki katika wilaya za Millerovo na Tarasovi, kulingana na ripoti ya Slyusar. Katika ripoti ya asubuhi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kuwa ndege tatu zisizo na rubani za Ukraini zilidunguliwa kwenye eneo la Rostovi na nyingine katika eneo la Voronezh, ambapo mikoa yote miwili inapakana na Ukraini upande wa magharibi. Hakuna aliyejeruhiwa katika shambulio hilo, kaimu gavana huyo aliongeza, lakini kwa mujibu wa video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha mfululizo wa milipuko mikubwa katika eneo hilo. Mapema mwezi Desemba pia Ukraine ililenga kombaini ya Kamenski ya mkoa wa Rostovi, mojawapo ya mitambo mikubwa zaidi ya kemikali nchini Urusi, ikiwa na ATACMS 6 zilizotengenezwa nchini Marekani na makombora manne ya Storm Shadow ya Uingereza, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hivyo. Pia nikiachana taarifa ya mashambulizi ya Ukraine huko nchini Urusi, tayari pia imeripotiwa ya kuwa Ukraine inatengeneza kombora lenye uwezo wa kushambulia hadi jiji la Moscow. Wafanyakazi wa kujitolea wa Ukraine wanatengeneza toleo kubwa na lenye nguvu zaidi la kombora la Trebinta ambalo linaweza kufika jiji la Moscow, gazeti la The Economist limeripoti kuhusu taarifa hii. Miundo ya kwanza ya Trebinta iliyopewa jina la Pembe ya Alpine ya Kiukrania ilizinduliwa mnamo mwaka 2023. Trebinta ya msingi iliyotengenezwa na wahandisi wa Ukraini ni nafuu zaidi kuliko makombora ya Magharibi au ya Urusi na inafanya kazi kama mabomu ya kuruka ya V1 yaliyotumiwa na Ujerumani wakati wa vita vya pili vya dunia. Ratiba sahihi ya kukamilisha utengenezaji wa toleo jipya la kombora hilo bado haijawa wazi, na wakati huo pia watengenezaji wametumia mwaka mmoja na nusu kuunda muundo wa msingi wa silaha ambayo kawaida huchukua miaka kadhaa. Economist imeripoti na kuongeza kuwa uzalishaji wa Sirio umewekwa kufuata majaribio ya mwisho ya uwanja. Kombora la Trebinta Cruise linaruka kmh 400 zikiwa sawa na mph 248 na masafa ya kilomita 200 zikiwa sawa na maili 124, ambapo kitengo kimoja kinagharimu takribani dola 3,000 na kichwa cha vita cha kilo 20 hadi 30 kinauzwa dola 15,000. Kizuizi kimoja cha maendeleo ya haraka ya silaha za kisasa za Ukraini ni ufadhili, wakati serikali inafadhili uzalishaji katika hatua ambapo kombora limethibitisha kuwa linaweza kuruka. Watengenezaji mara nyingi pia lazima wahatarishe Michango yao ya kifedha. Ukraine inatoa watengenezaji wa makombora ya kibinafsi kiwango sawa cha faida cha asilimia 25, inawapa pia watengenezaji wa ndege zisizo na rubani. Afisa mkuu wa usalama pia alikiambia chombo cha habari hicho ya kwamba Ukraine imesalia takriban mwaka mmoja kutengeneza makombora kwa idadi, safu na uwezo ambao ungeitishia sana Moscow. Silaha za masafa marefu za ndani ni muhimu kwa mkakati wa ulinzi wa Ukraine na wanalipatia jeshi la nchi hiyo ikiwa kama njia mbadala ya silaha za magharibi ambazo matumizi yake mara nyingi yanawekewa vikwazo na pia hulipa fidia kwa ukosefu wa risasi za kivita kwenye uwanja wa vita. Takribani mahuluti 100 ya ndege zisizo na rubani za Pekro mpya za Ukraine zimetolewa wakati silaha hiyo ilipoingia katika utayarishaji wake mfululizo. Zelensky pia hapo awali alidokeza ya kuwa kombora jingine la Ukraine ambalo limepewa jina la Ruta RUE lilifaulu katika majaribio kwa mafanikio zaidi siku za hivi karibuni. Hiyo ndiyo taarifa mpya ambayo pia imetoka muda mchache uliokwisha kupita kuhusu mashambulizi makubwa ya Ukraine ya ndege zisizo na rubani huko nchini Urusi, lakini pia kuhusu taarifa ya Ukraine kutengeneza kombora lenye uwezo wa kushambulia hadi jiji la Moscow huko nchini Urusi. Taarifa zaidi na kuahidi ya kwamba nitazidi kukufahamisha hapa hapa kwenye chimbo la habari za kimataifa. Cha msingi, hakikisha umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante kama tayari, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Urusi na Ukraine.